Novemba 11, 2022, Ijumaa tulivu. Karibu mtazamaji wa Mlimani TV katika Mlimani Leo asubuhi, ikiwa ni kipengele cha kwanza kabisa cha yasemavyo magazeti. Mimi ni Justin Cossani, utakuwa nami katika kudurusu habari mbalimbali zilizoandikwa katika magazeti ya siku hii ya leo. Mikononi mwangu nina gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Moja kwa moja tuanze na habari zilizoandikwa katika kurasa za mbele. Nikianza na gazeti Mwananchi, habari kubwa ni macho yote kwa Samia, kauli yake yasubiriwa baada ya ajali ya Precision iliyotokea akiwa nje ya nchi. Waziri na RC Kagera wazungumzia uwajibikaji na wadau wakiweka shinikizo. Lakini pia nikiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine hapa inasema afya ya akili na ajali vyawekwa kundi la hatari, vyakusanya wataalamu wakieleza vilivyo mzigo kwa taifa na mikakati yawekwa. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Ukame utumike kujipima uwezo kuhudumia jamii ni habari nyingine hii ambayo inasema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema wakati huu wa ukame ndio unatakiwa kutumika kujipima juu ya uwezo wa jamii. Habari hii pia utaweza kuipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Serikali ya ufunga mgodi wa Mwadui, tope la kemikali kuvamia makazi ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Nikiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine inasema kilio cha bando cha tua bungeni, malalamiko ya watumiaji wa mitandao kuuziwa vifurushi vidogo kuliko kiasi ambacho walitangaziwa vimetinga bungeni. Mwendelezo wa habari hii utaipata katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Kuna habari nyingine hapa inasema wabunge wataka uchumi shindani. Wabunge wataka uchumi shindani. Wabunge wameshauri mpango wa taifa wa maendeleo ujikite kwenye mambo ambayo yatafanya uchumi usiathirike na majanga. Kama mwendelezo wa habari hii pia utaweza kuipata katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema una dalili lakini huna ujauzito, tatizo liko wapi? Liko hapa. Tatizo gani hilo? Utalipata katika ukurasa wa 14 wa gazeti hili. Na huu ndo muonekano wa gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo ya Novemba 11, 2022. Nikiachana na gazeti la Mwananchi sasa nakamata gazeti la Nipashe. Habari kubwa ni hatua zaidi kukabili uhaba wa maji Dar. Habari hii utaipata ukurasa wa 4 na wa 10. Habari hii pia imeambatana na habari picha hapa ikimuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipata maelezo kutoka kwa mtendaji mkuu wa DAWASA Cyprian Luhemeja kushoto alipokagua visima vya dharura vinavyosafishwa, kufufuliwa na kuunganishwa kwenye mfumo wa huduma ya maji kwa wananchi eneo la Mwananyamala Koma Dar es Salaam hapo jana. Habari hii pia kama nilivyokuambia kwamba unaweza kupata undani wake katika ukurasa wa 2. Habari nyingine inasema ripoti maalum wananchi wanapofikia hatua kuweka ulinzi kwenye ugari, ni ukurasa wa 4 una undani wa ripoti hii. Lakini pia kuna habari inasema Chadema yasusia vikao marekebisho ya sheria, ni habari ambayo utaweza kuipata katika ukurasa wa 3. Wananchi 115 waathiriwa kupasuka bwawa la mgodi, ni habari ambayo utapata pia katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Kuna habari picha nyingine hapa inamuonyesha mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF Angelina Ngalula na meneja masoko GSM Rukia Yazidi wakizindua rasmi nembo ya siku ya TPSF 2022 jijini Dar es Salaam jana, inayotarajiwa kufanyika Disemba mwaka huu kusherehekea mafanikio ya sekta binafsi nchini. Na huu ndo muonekano wa gazeti la Nipashe la Novemba 11, 2022. Sasa tuangazie katika gazeti la gwiji la habari, Habari Leo, kumradhi ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kubwa inasema Tanzania yazidi kuvuna matunda Royal Tour. Utalii wa meli watua Dar na watu 1060 kutoka Marekani. Dr. Pindi apigia debe vivutio vya mazingira asilia. Undani wa taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kuna picha hapa inasema meli kubwa ya kitalii ya Zaandam iliyobeba watalii 1060 kutoka Marekani ikiwa imetia nanga katika bandari ya Dar es Salaam jana. Habari nyingine inasema waliofuja mikopo ya halmashauri kukiona, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili.
Majaliwa aibana DAWASA maji Dar ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili pia wa gazeti hili la Habari Leo. Mradi wa maji bilioni 5.5 kunufaisha vijiji 14 Kigoma ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia kuna habari inasema Nape atoa agizo TCRA bei ya vifurushi, ni habari ambayo undani wake utapata katika ukurasa wa 4. ATCL yapunguza safari matengenezo ya engine. Kwa nini? Basi ingia katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Habari Leo ili uweze kupata undani wa taarifa hiyo. Serikali yasitisha vibali ujenzi vituo vya mafuta ni habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Kama unavyoona mtazamaji, hivi ndivyo gazeti la Habari Leo linavyoonekana kwa siku ya leo. Sasa tukamate gazeti la Mwanaspoti ambao ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo. Habari kubwa inasema siri ya lile boli hii hapa. Sure Boy afichua walichoambiana na kutoa saa 8 Dar es Salaam. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonyesha Aziz Ki, striker huyo alipokea pasi ya kichwa kutoka kwa Fiston Mayele. Hii picha inamuonyesha Aziz Ki alipokuwa akifunga goli dhidi ya Club Africain ya nchini Tunisia. Ratiba ya makundi itachezeshwa Jumatano ijayo jijini Cairo. Hiyo ndio habari kubwa ya gazeti la Mwanaspoti. Nikiachana habari hiyo, pia kuna habari nyingine inasema Simba SC inashusha chuma mapema, Mgunda amtaja anayemtaka. Ni nani huyo? Basi usikose nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Kuna habari nyingine hapa inaonyesha ratiba ya mwendelezo wa ligi kuu bara hii leo Ijumaa, Geita Gold watamenyana na KMC saa 10 jioni pale CCM Kirumba Mwanza. Kuna habari nyingine inasema kichaa cha mapenzi baada ya machozi, mtunzi mahiri wa riwaya nchini Mohamed Kuyunga anakuja na jiwe jipya liitwalo Kichaa cha Mapenzi. Kivipi? Soma ukurasa wa 16 ili uweze kupata habari hii. Kuna habari nyingine inasema kipa Singida mlitaka nifanyeje? Ni ukurasa wa 3. Kipa wa Singida anauliza mlitaka nifanyeje? Chuma atuma ujumbe ni habari nyingine pia ambayo inapatikana katika gazeti hili la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Rayvanny na Mondi kumekucha namna gani? Basi usikose nakala yako ya gazeti la Mwanaspoti. Na hivi ndivyo muonekano wake unavyoonekana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Sasa tumemaliza kuangazia katika habari hizi za michezo katika habari za michezo katika gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, lakini pia ni wasaa kuangazia habari za nyuma. Sasa nikianza na gazeti hili hili la Mwanaspoti, habari kubwa inasema eti Ten Hag ni Ferguson, Rooney atamani kurudi. Ni habari ambayo imeandikwa kwa uzito katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na liweka kando sasa na kamata gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Nabi asema kazi bado kubwa, Jennifer Kanumba azungumzia umaarufu wake, ni ukurasa wa 21. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Mgunda alia na wachezaji wake. Kuna habari picha hapa ikimuonyesha mchezaji wa Yanga Faisal Salum kushoto akimtoka mchezaji wa Club Africain ya Tunisia katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika mjini Rades juzi, ambapo Yanga ilishinda bao 1-0 na kufuzu hatua ya makundi. Kuna habari nyingine inasema Prison si lolote kwa Coastal Union. Kocha Simba Queens amlalamikia mwamuzi. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 23. Tuangazie pia katika gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma. Habari kubwa inasema Nabi asema tuliwakamata hapa Club Africain. Rais Samia atoa kongole wachezaji walilazimika kubaki uwanjani kwa saa 3 kwa vurugu kutua leo, lakini pia kujazwa noti. Ni habari ambayo imeandikwa kwa ukubwa katika gazeti hili la Nipashe. Kuna habari nyingine inasema Fat Dancer wa Simba Queens atakiwa Mamelodi. Huyu ni beki wa klabu ya Simba Queens. Habari inasema kwamba atakiwa katika klabu ya Mamelodi ya huko nchini Afrika Kusini. Kuna habari nyingine inasema Scaloni amtaka Messi kombe la dunia. Ni habari ambayo pia inapatikana katika ukurasa wa 26 wa gazeti hili la Nipashe, mwanga wa jamii. Sasa tuhitimishe kwa kuangazia habari za michezo zilizoandikwa katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi. Habari kubwa inasema Yanga SC ilitembeza boli Tunisia.
Lakini pia kuna habari nyingine inasema serikali yaipa TPLB agizo la nidhamu. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika gazeti la Mwananchi. Hivi ndivyo ninavyohitimisha katika yale yaliyoandikwa kwenye magazeti kwa siku hii ya leo. Nimekuangazia katika gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, bila kusahau gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Hii ni Mlimani Leo asubuhi, na hiki kilikuwa ni kipengele cha kwanza cha yasemavyo magazeti. Mimi ni Justine Cossan, kwa sasa sina la ziada. Asante na kwa heri.